Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kubuni mikakati ya kuimarisha sekta ya maliasili na utalii nchini. INEC yatangaza kuanza kwa mzunguko wa 8 wa uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali itaendelea kubuni mikakati ya kuimarisha sekta ya maliasili na utalii kwa kuwa sekta hiyo ni nguzo muhimu kwa uchumi wa taifa. Tuungane nayo Nezia Masinde kwa taarifa zaidi.
Amesema hayo wakati alipozindua tuzo za uhifadhi na utalii katika ukumbi wa hoteli ya Mount Meru jijini Arusha, ambapo tuzo hizo zimelenga kuchochea ushindani kati ya wadau wa sekta ya maliasili na utalii nchini. Amesema kuwa sekta ya maliasili na utalii ni chanzo kikubwa cha mapato ya taifa kwa kuwa inahusisha shughuli nyingi za kiuchumi, huku akieleza kwamba sekta hiyo inachangia asilimia 30.9 ya mapato ya fedha za kigeni, ambapo asilimia 25 yanatokana na utalii na asilimia 5.9 ni misitu na nyuki. Aidha, amebainisha kuwa juhudi za dhati na maono makubwa ya serikali katika kuiendeleza sekta ya maliasili na utalii yamesaidia kuongeza idadi ya watalii wa kimataifa kwa asilimia 99 kutoka watalii 922,692 mwaka 2021 hadi watalii milioni 1,800,000 mwaka 2023.
Ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kusimamia misingi iliyowekwa na viongozi wetu waliotangulia, vile vile imeweka mkakati ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza malengo ya kuimarisha uhifadhi na uendelezaji wa utalii hapa nchini. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake yeye binafsi tena za dhati kabisa za kuhakikisha kwamba anautangaza utalii kupitia fursa zilizoko ndani ya nchi. Sekta ya maliasili na utalii imeendelea kupata mafanikio mengi sana. Machache kati ya hayo, la kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya watalii wa kimataifa kwa asilimia 96 kutoka watalii 922,692 kwa mwaka 2021 hadi watalii 1,808,205 kufikia mwaka jana Disemba.
Hata hivyo, ameiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha inaweka vigezo vya wazi na vinavyojulikana vya uteuzi na upokeaji wa tuzo, ambapo pamoja na mambo mengine vigezo hivyo vinazingatia ubora katika uhifadhi wa mazingira, huduma za utalii, usimamizi wa hifadhi za wanyama na uendelezaji wa maeneo ya utalii.
Serikali yetu inatambua kwamba sekta ya maliasili na utalii ndiyo nguzo muhimu ya uchumi hapa nchini. Maliasili na utalii ni miongoni mwa sekta muhimu katika maendeleo ya nchi yetu kama ambavyo nimesema awali, hususan katika uhifadhi wa mazingira, ustawi wa jamii na kukuza uchumi. Sekta ya maliasili na utalii ndio chanzo kikubwa cha mapato ya taifa letu, na kwa kuwa inahusisha shughuli nyingi za kiuchumi, tunaendelea kuenzi eneo hili na kuhakikisha kwamba linashamiri. Kwenye utalii tunaimarisha usafirishaji, tunaimarisha huduma za hoteli, migahawa, lakini na biashara bidhaa za utalii ambazo zinafanywa kwenye miji yetu na hasa mkoani Arusha na Manyara.
Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amempongeza Rais Dr. Samia kwa namna anavyojitoa katika kuhakikisha sekta ya maliasili na utalii inaendelea kukua kwa kasi.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Iringa imeomba serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo kuharakisha utekelezaji wa ahadi yake ya kujenga kiwanda cha kuchakata zao la parachichi katika kata ya Nyororo katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi ili kuongeza uwezekano wa uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na zao hilo, lakini pia kukuza uchumi wa wakulima na mkoa kiujumla. Shalom Robert kutoka Iringa anaripoti zaidi.
Ombi hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba alipokuwa akisoma ripoti ya hali ya kilimo mbele ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo pamoja na Mifugo.
Kuchakata parachichi wilayani Mufindi katika kata ya Nyororo. Hivyo tunaiomba wizara itekeleze ahadi hiyo ili kujenga kiwanda hicho na kuweza kuongeza uchumi wa wananchi wetu. Tunaishukuru serikali pia kwa kutenga fedha za kufufua mashamba ya chai wilayani Kilolo.
Mbunge wa Iringa mjini ambaye pia ni mjumbe wa kamati hiyo Jessica Msambatavangu akawa na ombi mahususi la mbegu kutolewa kwa wakati.
Yapo makampuni ambayo kuleta mbegu na sisi tuna diversity nyanda za juu kusini. Zipo mbegu za aina fulani zinalimwa huku, ukanda wa joto, ukanda wa kati na ukanda wa baridi. Kwa hiyo ikikosekana moja, maana yake kuna ukanda mmoja utakosa kulima kabisa. Kwa hiyo tumeomba hilo mlichukue, mlifanyie kazi.
Ni ipi sasa kauli ya kamati?
Na sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge tumejielekeza kwenye changamoto za kilimo, ili sekta hii ya kilimo ambayo ushirika wa Tanzania zaidi ya 65% ilete tija kwa Watanzania na taifa kwa ujumla. Sasa ndio lengo kubwa la kamati hii kutembelea hapa leo na maeneo niliyotaja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo kinapiga hatua ili kufikia azma ya serikali yetu ya awamu ya 6 kuleta maendeleo kwa Watanzania.
Mtazamaji, ikumbuke kuwa kilimo kinachangia kuajiri wa Tanzania zaidi ya 70% na mkoa wa Iringa ni kinara wa uzalishaji wa mazao ya chakula pamoja na biashara, bila kusahau masuala ya ufugaji. Shalom Robert, TVE, Iringa.
Asante sana Shalom Robert kwa taarifa hiyo. Shirika la umeme nchini TANESCO limesema tatizo la kukatika kwa umeme katika eneo la Tuangoma Kigamboni linatokana na marekebisho ya baadhi ya miundombinu ambayo ni ya muda mrefu, huku shirika hilo likibainisha kuwa changamoto hiyo inategemewa kumalizika hivi karibuni kufuatia mpango wa marekebisho na usimikaji wa transformer katika eneo la Mbagala. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza na wananchi mbalimbali eneo la Tuangoma wakati wa kusikiza kero, kaimu meneja mkoa wa kiumeme wa Kigamboni Julius Maila amesema TANESCO imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuanza kuondoa miundombinu chakavu kwa maeneo ya Feri na Tuangoma ili kukamilisha marekebisho.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi ili tutakapokuwa tumefanya matengenezo haya wao waweze kufahamu nini tunakifanya, watakapokuwa wanatuona mitaani waweze kufahamu nini ambacho tunafanya ili kuweza kutatua changamoto hii. Imani yangu kubwa, utatuzi wa changamoto ya Tuangoma itategemea pia na kuwashwa kwa transforma yetu ya Mbagala ambayo itachajiwa hivi karibuni ili kuweza kupunguza mzigo, kuwapunguzia wateja wetu wa Kigamboni ili na wao waweze kuhamia kule na kupata umeme wa uhakika. Lakini pia jambo lingine ni baada ya haya matengenezo ya siku ya Jumatatu ambayo tumepanga kuyafanya, tutafanya matengenezo makubwa, na imani yangu ni kwamba haya malalamiko ya wateja tutayapunguza kwa asilimia kubwa kama sio kuyamaliza kabisa. Asante.
Aidha, mhandisi Maila amesema marekebisho yanayofanyika kwa sasa kuanzia siku ya Jumatatu yatasaidia kuongeza huduma ya upatikanaji wa umeme eneo la Tuangoma na Kigamboni kwa ujumla, ambapo kuna zaidi ya wananchi 20,000. Nao baadhi ya wananchi wa Tuangoma wakitoa kero zao wamesema tatizo kubwa katika eneo hilo ni kukatika mara kwa mara kwa nishati ya umeme pamoja na umeme kuwa mdogo, yani low voltage.
Kero yangu ambayo inatusumbua sana kwa kata yetu ya Tuangoma ni swala la kukatiwa umeme kila wakati. Yaani swala la umeme kukatiwa, yani halina taarifa. Ni muda wowote na wakati wowote umeme huwa unakatwa bila kupewa taarifa yeyote kama wakazi wa Tuangoma. Kupewa taarifa kwamba eti leo tuna tangazo fulani, jamani tuna matengenezo fulani, umeme unakatika. Na kila tunapokatiwa umeme utaambiwa transformer limelipuka. Transformer hili limelipuka kwa nini? Leo litakuja kutengenezwa, kesho litakuja kutengenezwa na kesho kutwa litakuja kutengenezwa. Kero ambayo inatusumbua sana sisi hapa wana Tuangoma. Sisi tulio wengi ni wajasiriamali na tulio wengi ni watu wa hali ya chini ambao tunapambana na maisha yetu. Sasa hivi tunaishi maisha ya kuweka vyakula vyetu kwa majokofu. Mimi na chakula changu nimehifadhi kwenye jokofu langu, nategemea bajeti yangu ni mwezi mzima ya tarehe 1 mpaka tarehe 30. Umeme unakuja unazimwa, matokeo yake umeme ule hauna garantia kwamba umeme huu utawaka saa ngapi na utarudi saa ngapi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unatarajia kufanya uwekezaji mkubwa katika jiji la Dodoma kwa kujenga jengo la minara miwili ambalo litachochea ukuaji wa uchumi na utalii katika jiji hilo. Nancy Ibrahim anaeleza zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule akizungumza wakati wa zoezi la kupanda miti likiendelea katika kiwanja namba 3 Kitalu F kilichopo Njedengwa jijini Dodoma, amepongeza jambo hilo kwani mbali na jengo hilo kukuza uchumi, pia litatumia ajira kwa Tanzania wakati na hata baada ya ujenzi. Amesema ujenzi wa mradi huo mkubwa utaleta heshima katika kanda ya kati na taifa kwa ujumla, Huku akibainisha kuwa miongoni mwa vitu ambavyo rais anatamani kuviona vikitimia ni kuona mkoa wa Dodoma, ambayo ndiyo makao makuu ya nchi, unakuwa ni mji ambao utakuwa na kumbi za mikutano ya kimataifa.
Sisi Dodoma tunayo vipaumbele kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa. Ni wazi tunajionea uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu ameufanya mkoa wa Dodoma. Huenda ni kati ya mikoa ambayo inaweza kushuhudia fedha nyingi zilizoingia, miradi ya kimkakati kwa ajili ya hiyo sura ya makao makuu, lakini pamoja na miradi mingine ya huduma za kijamii. Lakini Mheshimiwa Rais kuwekeza vile ni kutamani sasa watu wengine zikiwemo taasisi kama hizi, sekta binafsi na wengine sasa waje waweke vile huduma ambazo zinatakiwa sasa zikamilishe mji wa Dodoma kuendelea kuwa operational kwa ajili ya makao makuu.
Awali akizungumza katika eneo hilo, mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba ameeleza kwamba NSSF imeamua kuwekeza katika mradi ili kuchochea maendeleo ya ukuaji wa uchumi wa nchi na pia kupata faida itakayowezesha mfuko kulipa mafao kwa wananchi wake.
Pamoja na kwamba tuna majukumu yale ya msingi kabisa ya kusajili wanachama na waajiri, pamoja na kukusanya michango, lakini hili la uwekezaji ni jukumu la kipekee kwa sababu kwanza linatakiwa lifanyike kwa umakini mkubwa sana, na pili, lisipofanyika kwa umakini huo na kuleta kipato cha kutosha, basi tutashindwa kutimiza jukumu letu la kulipa mafao. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafao ambayo NSSF kwa mfano tunalipa sisi yanazidi sana ile michango ambayo mwanachama amekuwa amechangia kwa kipindi chake cha utumishi.
Akitoa taarifa mradi huo, mhandisi Helmesti Pantaleo, meneja usimamizi wa miradi NSSF, amesema ujenzi wa jengo hilo unaotarajiwa kuwa wa jengo la ghorofa 16 na umegawanyika katika sehemu tatu ikiwemo ofisi, hoteli na maduka makubwa.
Tumeshafanya feasibility study na tunamshukuru Mungu kwamba imekuja iko feasible, na tumeshampata mwendesha hoteli ambaye atakuwa ni kampuni ya Accor Hospitality ambayo iko based Dubai, lakini brand itakokuwa hapa ni Novotel. Kama unavyojua ni 5 star, lakini brand itakokuwa hapa ni Novotel Hotel. Nadhani kama watu mmetembea sehemu mbalimbali mmeshawahi kukutana nayo.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji Jacob Mwambegele ametangaza kuanza kwa mzunguko wa 8 wa uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura unaotarajiwa kuanza Disemba 27 mwaka huu kwa mikoa ya Dodoma, Iringa na Mbeya, huku tume hiyo ikionya wananchi kujiandikisha zaidi ya mara moja. Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza wilayani Chunya mkoani Mbeya, Jaji Jacobs Mwambegele amesema katika mzunguko huo utahusisha maeneo ya jimbo na kata za halmashauri zilizopo mikoa ya Mbeya, Iringa na baadhi ya halmashauri zilizopo mkoani Dodoma, huku akitaka watendaji wa tume kutunza vifaa vinavyotumika kwa ajili ya zoezi hilo la uandikishaji.
Uandikishaji ni mashine za kisasa hasa, na zimetumia gharama kubwa sana, na ni hela mlipa kodi, na ninyi na mimi ni kati ya hao walipa kodi. Vifaa hivyo vitatumika hapa na vitatumika sehemu nyingine pia. Tume katika zoezi hili tumejipanga kwa mizunguko. Zoezi lilizinduliwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu kule Kigoma na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima akiwa wilayani Mbalizi mkoani Mbeya amewaonya Watanzania juu ya madhara ya kujiandikisha mara mbili, ambapo amesema endapo mtu atajiandikisha zaidi ya mara moja atakutana na adhabu ambayo ni faini pamoja na kifungo.
Lakini wale ambao wanakuja kubadilisha kadi wale au kadi zimeharibika, kuna wengine wanatumia kichaka hicho kwa ajili ya kupata kadi mpya za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mwambie madhara yake ya kujiandikisha zaidi ya mara moja. Madhara ya kwanza ni kwamba kwa mujibu wa kifungu namba 114 cha sheria ya uchaguzi rais, bunge na madiwani, akithibitika mtu amejiandikisha zaidi ya mara moja, basi atatozwa faini isiyopungua shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000, au atafungwa gerezani kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote viwili. Kwa hiyo ni athari ya kwanza ataipata.
Zoezi la uandikishaji daftari la kudumu la mpiga kura lilizinduliwa mkoani Kigoma na kupita mikoa mbalimbali, ambapo kwa sasa likiwa katika mzunguko wa 8, ambao utakwenda hadi Januari 2 hapo mwakani.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wanachama 7 wa chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu cha Mgusu Miners Cooperative wamefukuzwa wanachama baada ya kubainika kuendesha vikao vya siri vyenye nia ovu, kutoa siri za chama na kusababisha migogoro isiyokoma ndani ya ushirika. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa kwenye mkutano mkuu wa ushirika huo wa kila mwaka ambao umefanyika kwenye kata ya Mgusu wilayani Geita, katibu wa ushirika Zakaria Nshoma pamoja na mwenyekiti wa ushirika huo Masabile Modesti Masabile wamesema wanachama hao walishindwa kufuata kanuni na sheria za ushirika, na waliofukuzwa ni Muhoja Kiuga, Masaru Mwinamila, Emmanuel Otangi, Mariamu Nhumi, Thomas Stefano, Zuberi Zakayo na Shukuru Biambari.
Kutokuwa waaminifu kwa kutoa siri za chama na kuzipeleka kwenye uongozi wa CBO namba 011930. 2. Kuwa wasumbufu ndani ya chama, wazushi na wachonganishi wa chama, viongozi wa serikali na bodi na wanachama. 3. Kuwa chanzo cha migogoro isiyokoma na kuharibu taswira ya Mgusu Miners kwa kuonekana chama chenye migogoro mingi inayohatarisha kufutiwa usajili na kunyang'anywa kwa leseni za uchimbaji madini. 4. Kushindwa kukubaliana na masharti ya Mgusu Miners pamoja na maazimio ya mikutano mikuu ya wanachama wanapoamua jambo lolote.
Wamekuwa kuna vijana humu wamo humu, wamechochewa sana na hawa wazee. Vijana mmekaa tu, sisi tumeshaisha. Nyinyi hiki ni cha kwenu, shauri yenu, mlima umeuzwa. Badala muandamane tukachome ofisi. Wote hapo wanachama mnajua kauli za hawa.
Kufuatia hatua hiyo, wanachama wakatoa maoni yao.
Matendo yao jamani, tumechoka. Wanachama hamujui, wanachama hamujui. Hatutaki kupendelea mtu ambaye anaweza kaua ushirika wetu. Tulikofika tumefika mbali.
Zungumza hivyo, huyu hapa mzee Majani na timu yake tuliwasimamishaga hawa wazee, tuliwafukuzisha hao, na hawa natakiwa tuwafukuzishe warudi upya kuomba. Kila mmoja ajue sababu yake kwamba anaweza kukataa. Kwani mtu akuja hapa mbele badala kuomba msamaha, unasema kama unataka unifukuze, tunafukuza.
Ikiwezekana tuwape muda wa kuendelea kujitafakari, kujiuliza wapi wamekwama. Baada ya hapo watatuletea barua ya maandishi kwamba kutokana na majadiliano, kutokana na yale tuliyoyafanya, ama kwa kuelewa ama kwa kutokuelewa, tumejisahihisha.
Afisa ushirika wa manispaa ya Geita Dora Mwabeza akawaomba wanachama kupiga kura za wazi ili kuamua hatima ya wenzao.
Wajumbe au wanachama waliopendekeza kwamba hawa ndugu zetu hawa wasamehewe ni wanachama 76. Wanachama, lakini waliopendekeza kwamba wanachama waondolewe kwenye ushirika ni wanachama 191. Kwa matokeo hayo ni kwamba wale wajumbe kwa maazimio yenu wamefanya nini? Waondolewa. Na wao kama wanajisikia, utaratibu ni kwamba kama wataamua kukata rufaa, watabidi wakate rufaa ofisi ya mrajisi msaidizi mkoa.
Hatua hii ya kufukuzwa kwa wanachama 7 inatajwa kama fundisho, ikiwa na lengo la kuimarisha nidhamu na mshikamano ndani ya ushirika wa Mgusu Miners Cooperative.
Nikiripotia TVE kutoka hapa katika kata ya Mgusu wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mary Chatanda amewataka wabunge na madiwani wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kubuni miradi ya maendeleo itakayowezesha wanawake kujikwamua kiuchumi. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma. Asante sana Innocent Oromo kwa taarifa hiyo.
Chatanda ametoa wito huu akiwa mkoani Ruvuma katika hafla ya kukabidhi mashine 20 za kuongeza thamani zao la alizeti, cherehani 700, majiko banifu 500 kwa vikundi vya wanawake na vijana mkoani Ruvuma, hafla iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma kupitia Chama cha Mapinduzi Jacqueline Msongozi, ambapo Chatanda amesema lengo la Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ni kuwatumikia wananchi, ikiwemo kuwatengenezea fursa zitakazowawezesha Kiuchumi, ambapo amewataka vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa za uwepo wa mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri nchini.
Na hili ndilo ambalo huwa tunaagiza na kuelekeza siku zote kama jumuiya ya wanawake. Twendeni tuwatembelee wanawake, tutafute fursa ambazo kama hizi ambazo amezifanya Msongosi, tuwapelekee. Ukimwezesha mwanamke umeliwezesha taifa zima. Sasa kujiinua kiuchumi ndio huku ambapo wanafanya hawa wanaotafuta fursa, wanawapeni. Sasa na nyinyi zitumieni fursa hizo vizuri. Natambua mikopo ilisimama, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo, waziri muhusika ametengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanawake na vijana na watu wenye ulemavu sasa wanakwenda kukopa mikopo hiyo. Niombe sana vikundi ambavyo tayari vitapewa mashine hizi vipewe kipaumbele katika kupata mikopo hiyo.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma kupitia Chama cha Mapinduzi Jacqueline Msongozi amesema katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ametafuta fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo na kufanikiwa kununua mashine 20 za kuongeza thamani zao la alizeti zenye thamani ya shilingi milioni 400, cherehani 700 zenye thamani ya shilingi milioni 200 ambazo zitawezesha vikundi vya wanawake na vijana mkoani Ruvuma kujikwamua kiuchumi.
Ili kunusuru mkulima wa alizeti, tuliona ni vema na haki kuongeza mnyororo wa thamani kwa zao hilo. Nilitafuta pesa kwa wadau mbalimbali wa maendeleo na kufanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 400 ambazo zimetumika kununua mashine 20 za kujenga viwanda 20 kwa ajili ya mashine hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, leo utakabidhi cherehani 700 kwa wanawake na wasichana zitakazowawezesha kushiriki kujiongezea kipato kupitia uchumi wa viwanda.
Chama cha waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma na kikundi cha Tuparanaje ni moja kati ya vikundi nufaika, ambapo viongozi wa vikundi hivyo wamesema mashine na cherehani hizo zitawainua kiuchumi na kutengeneza ajira kwa watu wengine ambao si wanachama wa vikundi hivyo.
Uchumi wa viwanda ni pamoja na haya mashine kwa wajasiriamali wadogo kama sisi. Kwa hiyo najua tunakoenda mbele ya safari tutaweza kujikwamua kiuchumi sisi wenyewe, iwe kwa mwandishi mmoja mmoja au kwa klabu yetu ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma.
Tunaamini sisi tuna watano ambao tumenufaika na huu mradi. Ni kweli kabisa tunaenda kuajiri watu wengine, kwa sababu tutaajiri vijana, lakini pia tutaajiri hata vijana wa kuendeleza mashamba yetu ya alizeti.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Innocent Horomo, TVE Habari.
Asante sana Innocent Oromo kwa taarifa hiyo. Watanzania wametakiwa kuondoa mtazamo hasi wakidhani kwamba wawekezaji wa ndani hawawezi kuzalisha bidhaa zenye ubora mkubwa ukilinganisha na bidhaa zinazotoka nje ya nchi, na badala yake kuthamini bidhaa za ndani na kuweza kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Naomba niwaambie, Tanzania nzima kampuni ya Jambo ndiyo kampuni inayozalisha bidhaa zake kwa ubora mkubwa, kwa kizungu tunasema premium produced products, kuliko kampuni yoyote Tanzania. Na ndio maana utakuwa shuhuda, mtu akishika chupa zetu, lakini pia hata akijaribu kunywa bidhaa zetu zina ubora mkubwa sana. Kwa watu wanaofahamu masuala ya ubora, unakuta mtu akinywa juisi yetu sisi na akinywa juisi ya mtu mwingine anasema, mbona mna juisi nzuri hivi? Kwanza, msisitizo wangu wa kwanza kwa Watanzania wenzangu ni kuhakikisha kwamba wanapenda vitu vya nyumbani na vitu ambavyo vinazalishwa na Watanzania wenzao, kwa sababu kufanya hivyo ndiko ambako kunapelekea kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kukuza uchumi wa Watanzania wenzetu.
Katika kusherehekea msimu huu wa sikukuu, kama ambavyo imezinduliwa kampeni hii ya Celebratika Kijamkae, tunahakikisha kwamba furaha hii haitakuwa tu kwa nje, bali itaanzia katika ngazi ya familia. Kwa sisi kama wafanyakazi tuna familia ambazo tunahakikisha katika msimu huu nazo zinasherehekea, na katika kusherehekea huko basi lazima wawe na bidhaa kutoka Jambo Food Product, ndiyo sehemu ya kusherehekea kwake sikukuu hii ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Sasa nyumbani nitakwenda vipi? Nitakwenda na Na mzigo, hii mizigo yote unaiona hii ndio ambayo nitakwenda nayo. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jambo Group kwa sababu wamefanya kitu kikubwa sana, kitu kizuri, ni kumbukumbu nzuri sana kama ukichukua na ukapeleka kwa familia yako.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.